Hello, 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 hello. I can't wait to teach you this subject. Nashindwa kusubiri nikufundisha hili somo kwa sababu ni somo la muhimu sana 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 katika maisha ya Kiingereza, na somo linasema asking for and giving I mean, sorry, asking for and giving advice. Not permission anymore. Asking for and giving advice. Kuuliza na kutoa ushauri. Ni la muhimu kwa sababu haya ni maisha ya kila siku. Tunapitia mambo mbalimbali katika maisha ya kila siku. Kuuliza ushauri kwa mtu katika mambo mbalimbali ni jambo la kawaida na lipo kila siku. Kwa hiyo sasa unaenda kwa mtu, lazima upeleke hoja ya mezani, alafu ndio muombe akupe ushauri. Sasa mimi hapa kwa sababu tunajifunza Kiingereza, nachukua hoja kwa mfano wa Kiingereza. Umeenda kwa mtu anataka akushauri ufanye nini, labda hufahamu. Kwa mfano tuchukulie unasema, hey, I want to know English better. What should I do? I want to know English better. That's the case. Kesi ndo hiyo. Mada tuiweke mezani hiyo. I want to know English better. Nataka nikifahamu Kiingereza vizuri. Sasa iwe Kiingereza, iwe unataka kufungua biashara, iwe jambo lolote lile, iwe umegombana na mpenzi wako, iwe jambo lolote lile, unataka kupata ushauri kwa Kiingereza, uombe mshauri, unaweza kuomba kama ifuatavyo. Kwa mfano, I want to know English better. What do you advise me to do? What do you advise me to do? Nifuate. What do you advise me to do? Unanishauri nifanye nini? Au kesi hiyo, I want to know English better. What do you suggest? Sasa nichukulie niweke kwa biashara kwa mfano. I want to open new business. What do you suggest? Unanishaurije? Unapendekeza nifanye nini? Namna nyingine ya kuomba ushauri unaweza ukaomba kwa mfano, I want to know English. What should I do? I've got a problem with my boss. What should I do? Na tatizo na bosi wangu, nifanyeje? Ingine unaweza kusema, I want to know English better. What ought I to do? This is in pure British English is what ought I to do? Follow me. What ought I to do? What ought I to do? Inanibidi nifanyeje? Hapo unaendelea kuomba ushauri. Ingine unaweza kusema, I want to know English better. What's your advice? What's your advice? Ushauri wako ni upi? Ingine kwa mfano, I want to know English better. If you were me, what would you do? Nifuate. If you were me, what would you do? Ungekuwa wewe ni mimi, ungefanyaje? I want to open a new business. If you were me, what would you do? Nataka nifungue biashara mpya, ningekuwa mimi ni wewe, ungefanyaje? Sasa kutoa ushauri, unaweza ukatoa ushauri kwa njia mbalimbali. Hapa nimeleta tu kesi ya Kiingereza. Sasa tuchukulie hiyo kesi ya Kiingereza, tumpe mtu ushauri. Sasa inaweza kuwa kesi yote unampa mtu ushauri. Kwa mfano, naweza nikamshauri mtu taba, if I were you, I would look for a nice teacher. If I were you, I would look for a nice teacher. Ningekuwa mimi ni wewe, ningetafuta mwalimu mzuri. Ningekuwa mimi ni wewe, ningetafuta mwalimu mzuri. Tuone njia ya pili ambayo unaweza kumshauri mtu huyu wa Kiingereza na kesi zingine mbalimbali. Kwa mfano, why don't you look for a nice teacher? Inakuwa kama kaswali lakini sio swali, ni style tu ya kumshauri huyo mtu. Why don't you look for a nice teacher? Kwa nini usitafute mwalimu mzuri? Kwa nini usitafute mwalimu mzuri? Ingine unaweza ukamshauri mtu kwa mfano, hey listen, you better practice English regularly. Nifuate, you better practice English regularly.
Ingekuwa bora ufanye mazoezi ya Kiingereza mara kwa mara. Ingekuwa bora ukafanya mazoezi ya Kiingereza mara kwa mara. Ingine unaweza ukamshauri mtu, you ought to look for a nice teacher. Or you should look for a nice teacher. Inakubidi utafute mwalimu mzuri. Inakubidi utafute mwalimu mzuri. Ingine anasema, if you take my advice, you would look for a nice teacher. If you take my advice, you should look for a nice teacher. Kama utachukua ushauri wangu, basi utatafuta mwalimu mzuri. Kama utachukua ushauri wangu, basi utatafuta mwalimu mzuri. Ingine unaweza kumwambia, it might be a good idea to practice English on a regular basis. It might be a good idea to practice your English on a regular basis. It might be a good idea to practice English on a regular basis. Itakuwa ni jambo zuri kama utafanya mazoezi ya Kiingereza kila mara. Itakuwa ni jambo zuri kama utafanya mazoezi ya Kiingereza mara kwa mara. Ingine unaweza kumwambia, I advise you to look for a nice teacher. Na kushauri tafuta mwalimu mzuri. I advise you to look for a nice teacher. Na kushauri utafute mwalimu mzuri. Okay. Have you thought about practicing English on a regular basis? Have you thought about practicing English on a regular basis? Je, umefikiria kufanya mazoezi ya Kiingereza mara kwa mara? Hapo unampa mtu ushauri. Now, inaweza ikawa kitu chochote kama ambavyo nimekuambia, hizo sehemu unazoweka English, unaweka hiyo hoja ambayo mtu amekuomba ushauri. Sasa unaweza ukaomba ushauri pia usitake kumpa mtu ushauri. Amekupa ushauri hutaki kumshauri chochote. Ni rahisi tu, unamjibu tu kwa mfano, I don't know what to advise, I'm afraid. I don't know what to advise, I'm afraid. I don't know what to advise, nasikitika. I'm afraid. Sijui ni kushauri nini. Nasikitika. Hutaki kumshauri hapo. Ingine unaweza kumwambia, I wish I could suggest something but I can't. I wish I could suggest something but I can't. Nafikiria ningekushauri kitu lakini siwezi. Nafikiria ningekushauri kitu lakini siwezi. Mwingine anasema I wish I could help but I'm afraid. I wish I could help but I'm afraid. Natamani ningekusaidia lakini nasikitika. Hey, unaweza kusema mwalimu I'm afraid sikuogopa. No. Ukikuta I'm afraid katika requesting, katika hospitality na vitu vingine, manake nasikitika. Kwa mfano umeenda mahali umeomba chai, hey, can I have a cup of tea? Hawana chai, watakwambia kama ni wanahudumia kizungu watakwambia I'm afraid we don't have it. Nasikitika hatuna. Kwa hiyo sio kwamba namaanisha kuogopa. Okay, ingine anasema I'm afraid I can't really help you. I'm afraid I can't really help you. Nasikitika, siwezi kukusaidia kabisa. Hapo ulikuwa unakataa kumpa mtu ushauri. Asanteni sana. Nyie ni wanafunzi wazuri kwa sababu naona namba zinapanda, mnasoma, soma, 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 endelea kusoma kwa sababu slogan yangu inaendelea. Ukifahamu Kiingereza, uwe umesoma au hujasoma, kazi lazima utapata, tena kazi ya maana. Msisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Official Teacher. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo juu. Ukishabonyeza hiyo alama ya kengele, itakusaidia kila nikileta somo katika hii YouTube uletewe taarifa. Pili, enda katika Instagram account yangu, njoo ni follow, njoo DM, tu chat, tufanye mambo mbalimbali. Aha, njoo katika TikTok nifuate, Twitter nifuate, and then ukitaka kuwasiliana na mimi katika WhatsApp, karibu, namba yangu ni 0712 42 15 83. And kama unataka kabisa uje uso kwa uso tuonane, karibu ofisini. Nipo Conway Hotel Magomeni Kagera, ni sehemu nzuri, very classy kwa mtu wa aina yoyote, rika yoyote, cheo chochote, unaweza ukaja pale na ukaenjoy environment. Karibuni sana na Mungu awabariki, na endelea kufuata soma somo. Sasa hivi tunaanza kuingia ndani, Tunaanza kushiba sasa, tunaichimba English kwa ndani. Endelea kufuatilia na share hizi video, share kwa marafiki zako, usiwe mchoyo, share na yeye ajifundishe, na yeye asome, na mambo kama mnavyoona nazidi kuendelea vizuri. Now I have very good setting on recording, so I'm happy. Thank you so much and God bless you.